Kwa kutambua umuhimu wa haki na maadili, moja kati ya ahadi zangu kwa wananchi wakati wa kampeni nilisema kwamba iwapo wananchi watanichagua kushika nafasi ya urais wa Zanzibar, nitasimamia upatikanaji wa haki na kuondosha vitendo vya dhulma na unyanyasaji kwa wananchi, pamoja na kupiga vita vitendo vingine vyote vinavyohusiana na uvunjaji wa maadili katika kazi na katika jamii. Niliyasema haya nikiwa na dhamira njema na nilitilia mkazo dhamira yangu hiyo. Vile vile, katika hotuba yangu ya uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi niliyoitoa tarehe 11 Novemba mwaka huu, siku chache tu baada ya kuapishwa, nilisema yafuatayo na naomba ninukuu. Ili uwiano mzuri upatikane baina ya amani, utulivu na maendeleo, ni lazima tuhakikishe kwamba serikali inaongozwa katika misingi ya utawala bora. Miongoni mwa mambo yanayodhoofisha misingi ya utawala bora ni vitendo vya rushwa, uzembe, kukosa uwajibikaji, kutofuata sheria na kukiukwa kwa maadili. Serikali ya awamu ya 8 itakabiliana ipasavyo na vitendo vyote vinavyoathiri utekelezaji wa misingi ya utawala bora. Mwisho wa kunukuu. Kazi hii tumeshaianza na ninafarijika kuona kwamba wananchi wanaendelea kutuunga mkono. Tumeanza kwa kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wasiowajibika na wasioshikamana na maadili ya kazi zao mara tu baada ya kufanya ziara katika sehemu za kazi tangu siku ya kwanza nilipoingia madarakani. Tumeshafanya ziara katika mamlaka ya bandari, hospitali ya Mnazi Moja, maeneo mbalimbali yaliyomo katika mpango wa utekelezaji wa mradi wa kuendeleza huduma mjini, yani ZUSP, na maeneo mengine. Vile vile katika ziara yangu niliyoifanya Pemba tarehe 17 na 18 Disemba, niliwaelezea wananchi dhamira na mipango ya serikali ya awamu ya 8 ya kupambana na rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma bila kuoneana muhali. Kuanzia sasa, kiongozi atakayekuwa na kesi ya rushwa na yuko chini ya uchunguzi, tutamsimamisha kazi ili apishe uchunguzi. Utakapomalizika uchunguzi na akabainika kwamba hana kosa, atarejeshwa kazini bila kupoteza haki yake yoyote kama sheria zinavyoelekeza. Kiongozi wa umma lazima afanye kila linalowezekana kuwa mfano na kigezo cha tabia njema na ajiepushe hata na vitendo vinavyoweza kumfanya atiliwe shaka. Inasikitisha kuona kwamba taarifa iliyowasilishwa na mkurugenzi wa ZAECA wakati nilipofanya ziara imeonyesha tatizo kubwa la ubadhirifu wa mali za serikali na wizi katika utekelezaji wa miradi mikubwa, na baadhi ya miradi hiyo imebainishwa. Nimefurahi kuona kwamba kazi ya ufuatiliaji inaendelea, nasi tumeipa baraka zetu. Kwa hivyo, kiongozi yoyote yule, kwa kuzingatia sheria zilizopo, atatakiwa kutoa ushirikiano wa kisheria kwa ZAECA. Nimevutiwa sana na ari na utayari wa watendaji wa ZAECA katika kufanikisha vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Nao wameiomba serikali iwapatie jengo jipya na vifaa vya kisasa ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Serikali itatoa kila aina ya uwezeshaji kwa taasisi hii muhimu. Nimefarijika kwa kusikia kwamba ZAECA imekuwa ikirudisha fedha za watu zilizochukuliwa ili wapate ajira. Kila siku tunasikia katika vyombo vya habari, lakini ambacho sijasikia wale waliochukua wamefanywa nini. Ningependa niwatake ZAECA sasa, pamoja na kurudisha fedha hizo kwa wenyewe, waliochukua fedha kwa kuuza ajira za serikali wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.